Everybody, this is Mary Esther reporting for VOO TV. Today we headed to Nakuru to report a case. You saw Nelly Waruguru, who was stuck and lost, by the way, in Saudi. But then, thank God, through our president, Mike Mithamo Muriuki, she managed to fly back home. So that is where we headed to. And in a few while, we'll get to know what happened to her and where she was all this long. See you there. Hello, hi my good people, and welcome back. This is Mary Esther. I'm reporting for VOO TV. This is an online channel, and our president is Mike Mithamo Muriuki. So today we are at Nakuru County, and we've come to do some interview with Nelly Waruguru. I think most of you saw Nelly Waruguru. She was stuck and lost because we tried tracing her and we couldn't. So she got a chance to fly back through the president, who connected with agents and well-wishers from Saudi. So she managed to fly back home, and we're here today. So we need to do some little of interview about how she went to Saudi and when she came back. So maybe you can introduce yourself.
Okay, my name is Nelly Waruguru Wanjiru. I come from Nakuru, Lanet, Karoshwa. Yes. Yeah.
So Nelly, maybe you can take us through your growing up and how you decided now you wanted to go to Saudi.
Okay.
Tunaweza ongea Kiswahili, Kizungu, haina shida.
Okay. Okay, I have come from a humble background. We are 9 in our family, in our home. 2 boys, 7 girls. So our ilikuwa hard. I mean, ilikuwa hard sana tukiraisiwa na my mom. She's a single mother. So alituraise na shida sana. So it was like venye nime grow up, nilitaka sana nisaidie my mom. Yeah, lakini nilikuwa married, nikatoka, nikakuja nyumbani, nikakaa na my mom. So nikaona venye life iko hard na niko na watoto, niko na vijana wawili. So nikaamua me I want to go to Saudi. At least nisaidie mama yangu na watoto wangu.
So ukisema your mom is a single mother, is it like maybe things didn't work out in the family ama what happened?
Yeah. Things didn't work out.
Okay.
So
Alafu sasa nataka utuelezee hii Saudi, hii story ya Saudi, we kutoka huku uende Saudi, ulitumia agency gani kufika huko, kulikuwa aje?
okay, nilitumia agency inajiita Everhope. Hiyo ndo ilinipeleka Saudia. Yes, na sasa iko Nairobi mahali panajiita Ruiru, but they changed.
Iko wapi hiyo agency?
Walichange jina ijiiti saizi Everhope, but sijaweza kujua jina hiyo agency for now.
So Nelly, hapa katikati tumeona ulienda ukapotea, simu yako iendi through, upatikani, and mama yako amekutafuta mpaka aka reach out kwa Mike Muriuki akimwambia msichana ameenda Saudi, amepotea, simpati, hatujui ako hai, alikufa. Ulikuwa wapi all this long that umetafutwa hivyo?
Nilikuwa tu kwa hiyo nyumba and nilikuwa nimenyang'anywa simu, so ile communication ikakuwa that I can't talk out. Yeah. Nilikuwa tu kwa hiyo nyumba, but the reason why walininyang'anya simu, they wanted to mistreat me.
So the main reason wamekunyang'anya simu ni kukumistreat.
Wanitese. Yeah, so that when wameshachukua the phone, that I will not tell anyone.
Una mistreatiwa.
I remain with my...
So is this house ilikuwa ni nyumba ya kwanza ile ulipelekwa ama ni after umechenjiwa kuchenjiwa ndio sasa ukapata hizo mistreatments?
It was my first house. I was not changed, but as I can hear, they were telling my mom that I'm changed and I'm okay. Yes, but I was not changed anyway.
So hii kunyang'anywa simu umenyang'anywa ukiwa pale ama umeenda ukaitumia tumia kidogo, then when your mom lost connection na wewe ndio akaanza kukutafuta?
Okay, mimi nilinyang'anywa simu, ilienda hivi.
Nilianza kuteswa kidogo kidogo.
Mhm.
Saa mi venye niliona venye kunaendelea, kwanza nilichapwa.
Mhm.
'Cause niliwaambia mi venye mnanitesa, mi venye kunaendelea, mi nataka kwenda ofisini. So shida ilitokea nataka kwenda ofisi.
Mhm.
Wakanipiga na wakanifungia huko juu. But nilienda na simu yangu huko juu. Sa hiyo ndio time yenye nilipata ya kuambia watu wanisaidie. At least juu nilikuwa nimepigwa hapo mbeleni tena. So venye nilipigwa mara ya pili nikaona that this is so serious. Kama nitanyamazia hii kitu inaweza endelea kuwa big thing. So ndo nikaambia watu. Nikaambia my mom, I'm not okay, save me. Nikaambia madam wangu huyu agent. Akaniambia wewe zijulikana shida yako ni nini? Mara you are sick, mara sijui whatever. Mimi niko na mambo mingi sana za kufanya. Wewe, mimi nataka kulipia watoto wangu school fees, mimi siwezi kusaidia. Unaona? I had that recording. I have it. So mimi sikumuongelesha,
Huyu ni agent wako ndiye anakuambia wewe uko na shida mingi, mara wewe ni mgonjwa nini.
Mgonjwa, yeah. So mimi sikumwambia kitu, nilishindwa, niko kwa shida. And she's not there to help me. What can I tell her? Haizi nisaidia. Wacha nimwache. Nikaambia the broker wangu. Broker wangu akaniambia usijali, nitajua vile nitafanya.
Utafanya.
My mama akaniambia sawa, but wacha tujue venye tutafanya, then tukusaidie. Na mimi nikachanuka nikaambia sister yangu nitumie 500, naweza nyang'anya simu ama wifi. Juu najuanga as in, kitu ikihappen walikuwa wananinyang'anya simu. So nikaona hii nitanyang'anya simu na ama ninyang'anywe wifi, ni better nitumie pesa. At least wakininyang'anya wifi, mashida zikitokea, I'll call my family or my agent or anyone and help. Kumbe walikuwa wamesha track simu yangu.
Oh, okay.
Washasikia kila kitu. Venye nilienda
Yako kama unataka kurudi kaa hujamaliza miezi 3, shauri yako. Na mimi mtu asinijaribu kuniambia huko sijui nini unajifanya hapo. Wakurudisha na wakulipie ticket. Sababu mimi silipi, silipi. Hiyo ni kujifanya. Nilikuambia aje? Nilikuambia ukimaliza, mtu akishakaa huko amaliza kama 3 months, hakuna mtu atamuuliza. Wewe unajua tu uko karibu kumaliza, sasa umejifanya hapo. Nani atatoa 200,000 ndio nini kureplace nikikulipia nitoe wapi? Mimi hata watoto wangu sijalipia shule. Kwa hivyo mimi sina.
So agent huyu wa Kenya ni kama aliambia boss wangu aninyang'anye wifi ama simu ndo niache kushinda
Aha. Ukisumbua.
nikimwambia anisaidie.
Aha.
So nao wale wali take advantage.
Aha.
That's why nadhani that's why wali take advantage, wakaanza kuniharass this much. So cause kuna wakati mpaka nilikuwa nanyimwa chakula, sikuli, unaona?
Aha.
Sometimes
You mean ni wewe ndio unapika kwa hii nyumba?
nitapika tukiwa na madhe, mama aniambie nikishamaliza kupika aniambie niende kwa room yangu.
Aha.
Nikishatoka kwa room yangu, nikishaenda kwa room yangu, wakishamaliza waniite, nikuje nioshe vyombo. Na nikuja kuosha vyombo napata hakuna chakula, nitafanya nini?
Yaani umepika chakula umeleta mezani alafu anakuambia we enda.
We enda.
Baadaye urudi kuosha vyombo na hakuna chakula.
Usiwaone wakikula. Yeah, we kuja uoshe vyombo.
Mhm.
Na saa hizo food zenye utabakisha ndio usikule. Unajua kuna wakati mimi nilikula chakula za babaki by the way before wajue, wa realize. Lakini venye wali realize, walikuwa wanazichukua vitu zote zenye naweza kula na ficha. Na hizo chakula zenye watabakisha wanaziweka hapo penye wako. Nyumaye baba anaenda nazo nje, wanaenda anazitupia, sijui ni kunguru ama ni nini, anazitupia huko zinakula. Unaona?
Yaani afadhali iende itupwe huko nje lakini wewe usikule.
Walikuwa wanatupa mpaka the whole bread. Hata naweza tupa kama tatu, na mimi ndo nitachukua hizo bread niziweke kwa karatasi ya takataka, niende nizitupe, na nasikia ninakufa lakini siwezi kula.
Sibala. Ukikula kwani watakufanya aje?
Wananipiga. Guy, huwezi kula atakuchapa.
So hii kuchapwa, hebu take us through hii kuchapwa. Unasema walikuwa wanakuchapa wanakutoa nguo, hebu tell us about it.
Okay, it was like this. I had some money nilikuwa nimesave.
Mhm.
Nilikuwa nimesave like it was only 3 months because nilikuwa natumia madhe na mimi najibakishia kidogo at least huwezi kaa Saudia bila pesa. Si unaelewa?
Bila pesa. Aha.
Yeah. So hizo pesa nilikuwa nimeweka, obviously walikuwa wanajua mimi naeka pesa ngapi because mimi ndo nawapatia, waniwekea kwa yeah, wapelekee madhe kwa account na mimi wanajua zenye nitabakisha.
Wanakutumia. Mhm.
So kwa hizo 3 months nilikuwa nimesave pesa kidogo. Zile pesa ilifika mahali wakazidemand. They need their money.
Aha. Wanataka za nini?
Yeah, they need their money. Yeah, they were telling me it's my
See, but you've worked for this money.
wanazitaka, hawataki kujua hizo pesa umeweka wapi. Where is the money that you have saved?
Aha.
Mimi niliwaambia mimi zilipotea.
Zilipotea wapi? Zilipotea mimi siku yenye nilikuwa nimetoka nimehepa.
So hizi pesa all this long ulikuwa umezificha wapi penye hawangezitafuta wazipate?
Mara ya kwanza, it's like God, mimi nilikuwa ninaishi kuficha pesa zangu na pesa zangu naficha tu vizuri naziweka huku ndani mtu asizione. Juu nilijua kuna siku nilienda nikapata wametoanisha room yangu, but saa hizo nilikuwa nimeziweka kwa chini ya mattress, lakini kwa mattress kuna mahali nilikuwa nimerarua kadogo ya kadogo nikazirusha wapi hapo ndani, lakini bado niko na si safe.
Umezichimbia.
Venye nilipata wametoanisha hivyo, nilirudi nikazichukua nikaanza kuzificha kwa mwili yangu. Unaona?
What do you mean umezificha kwa mwili yako? Unajua mtu anaweza fikiria labda kuna penye uliziingisha.
Hapana, unaziweka kwa bra. Unaona? Nilikuwa nazificha hapo.
Mm.
Sasa walienda wakazitafuta, walikuwa wanaenda mara mingi wanazitafuta, wanazitafuta, wanatoanisha nguo zangu nini kila kitu, hawakuzipata.
Mhm.
Sasa ilifika mahali wakataka kujua hizi pesa nimeweka wapi.
Mm.
So ndio ilifika mahali sasa wakaanza kuniosha. Wananiambia nitoe nguo, si wanioshe, nijioshe, lakini kwa hiyo harakati ya kuosha unapigwa, unamwagiliwa shampoo. Hiyo shampoo kishamwagiliwa, si uoshwe, sasa si ujimwagilie maji, ukauke na hiyo shampoo.
Saa hizo wamekutoa nguo zote.
Una nguo. Unamwambia ni haramu, anachukua hiyo waya, anakupiga nayo kukuambia haramu ni nini? Anakuuliza haramu ni nini?
You mean saa hizo wamekutoa nguo, wanakumwagilia maji, wanakuosha, na saa hizo ukiendelea kuoshwa unachapwa bila nguo.
Yeah. Shampoo unapigwa bila nguo. Juu yeye na yeye anataka achukue hii maji moto, aeke nini ya maji moto na wewe unaendelea kuweka ya maji baridi.
Mm.
Juu hii maji moto anataka kuchome nayo, na wewe unafungua ya maji baridi asikuchome nayo. Unaona? Sasa zingine nilikuwa nawashika na warusha huko. Hawana nguvu, nawarushanisha na huko juu. Hii maji wakinichoma wananichoma mwili mzima. Unaona? Na ni wengi. Sasa mimi niko na shida nguvu.
Mm.
Nawarusha huko. Alafu saa zingine nataka kutoka na unaona baba ako pale.
Mm.
Wanaogopa nisitoke baba anione. Unaona tena ni haramu. Baba akiona uchi wangu.
Mhm. Mm.
Wanaogopa baba asinione. Lakini naye baba alikuwa anaerevuka anapanda juu.
Mm.
Asione hii. Sasa mtoto mdogo huyu kijana 13 years ndio alikuwa anakaa hapo.
Mm.
Unaona tena nitoke huyu kijana anione tena uchi wangu si poa. Wanaogopa.
So huyu ni mama na msichana wake?
Mama na msichana wake.
Mm.
Sasa walikuwa wawili. Juu msichana mmoja alitokanga akaenda, alikuwa anaishi na sister yake.
Mm.
Na sister yao mkubwa.
Mm. Mhm.
Sasa ikaendelea hivyo, mimi nikazidi tu kuvumilia juu sikuwa na otherwise.
Mm.
Ikafika mahali hizo nguo zangu naziosha na Omo.
Mm.
Unaona Omo ya 100 bob unaigawanya 2 times ya kuosha na ya kukamua.
Mm. Mm. Mm.
Ni wapi ulionanga Omo ikikamua nguo?
Ndio, ni kwa sababu gani unafikiria walikuwa wanakuambia uoshe na ukamue na Omo?
Wana take advantage cause mimi niko na shida, niko na allergy ya perfumes, kama ni hizo Omo, kama ni hiyo Clorox, kama ni hiyo sabuni wananimwagilia nikauke nayo, niko na shida.
Mm.
So walikuwa na expect kunifanyia hivyo.
Mm.
I'll die, nitafungana nikufe na juu sina wanipeleki hospitali, hakuna dawa walikuwa wananipatia, wangenipatia.
Simu. Mm.
Walikuwa wanajua nitakufa.
Mm. Mm.
Na Mungu naye alikuwa ananisaidia, nilikuwa na survive. Yes.
And then you said ilifika mahali uka give up, sasa mateso imekuwa mingi, ukaamua kutoroka ukaenda polisi. Tell us about it.
About that. Ilifika mahali mimi nikachoka, nikaona hapa kwenye naelekea yenyewe I'm in danger.
Mm. Mm. Mhm.
And if I'll not react, nitaumia.
Mm. Mhm.
Nikaona hii danger, kwanza si ati nilihepa tu hivi.
Mm.
Si kuhepa tu hivi.
Mm.
Hiyo ni kitu niliombea for one week.
Mhm.
Nikaambia God, I need to go away.
Mm.
'Cause here, sina mtu naweza ambia.
Mm.
Sina simu.
Mhm.
Sina kitu ingine naweza fanya. Na hapa naona kifo ndo hii.
Mm.
Mungu wangu usinisaidie.
Mhm.
Niliishi kuomba.
Mm.
Nikaombea hiyo kitu, nikaambia Mungu, napitia mahali pale, patakase.
Mm.
Wasikuje kuniona nikihepa.
Mm.
Wakuje kuniona sije nishaondoka.
Mhm. So ulimanage aje kutoka now that hawa watu unajua?
Yeah, Walikuwa nakaa nje.
Mhm.
Kwa sababu walikuwa wanajua venye wananitesa, walikuwa nakaa nje, kuna nyumba iko karibu na gate. Huko ndo walikuwa nakaa nisiepe.
Mm.
Wanaambia kijana wao akae nje aniangalie nisiepe.
Mm. Usitoke. Mm.
So watch me so that I can go away.
Mm.
Wanajua ni vibaya nafanya, si ndio?
Mm.
So nikaona hapa nisipo react, hapa kuna kitu kubwa inakuja ku happen.
Mm.
Mimi nilipitia kwa shimo iko kwa jikoni.
Mhm.
Nilikuwa nakaa jikoni.
Mm.
Kuna kashimo kako hapo na hapo ndani ya hiyo shimo kuna room.
Mm. Mm.
Na hiyo room kuna mlango na ifungagwi na hiyo mlango iko side ya nyuma.
Mm.
Saudia kunakuwa na space ya nyuma, inakuwa na gate, lakini hiyo gate ifungagwi.
So wangekuona.
So mimi nilitoka hapo na ilikuwa kitu saa 4 za usiku. Nikaruka nikaenda.
So hii saa 4 ya usiku umepita kwa hii kashimo, umeingia ukatoka nje. Unaelekea wapi? Now that ni usiku, hauna simu, hauna anything.
Mimi naenda tu kwenye nitaenda. Kwenye tu nitaenda, wacha niende. Niliambia Mungu wacha niende, heri niende niteseke huko nje kuliko hapa penye naona kifo ndo hii. Nikaenda yani nika make sure I'm far away from the home. Siwezi onekana. Nikakaa mahali chini. Juu sasa sijui nifanye nini. Sina documents. Taxi zimekataa kunibeba. Si nilikuwa na pesa. Nilikuwa nataka taxi zinibebe zinipeleke embassy. Lakini sasa nikaambia na watu, kuna mtu aliniambia, wewe hadi uende polisi ndo polisi waweze kukusaidia. Juu saizi hakuna mwenye anaweza itikia kukubeba kupeleka embassy. Na tena embassy iko mbali na huku, iko mbali ni Riyadh. Riyadh nadhani hiyo country ni kubwa sana. Juu nilikuwa Riyadh na bado kwenye ninaweza enda embassy kwenye iko mbali, unaenda na like a night, a whole night. So mimi nikaenda nikakaa mahali chini.
Ukakaa chini.
Sasa mimi nimekaa tu juu sasa nimefika mwisho wa mafikira, sijui nifanye nini. Na unajua Saudia ukiwa umekaa chini idle, they don't like idlers. Polisi wanazunguka wakichukua idlers. Nikakaa hapo. Kijana mwingine akakuja. Akaniuliza nini unafanya hapa saa hii? Nikamwambia mimi, akaanza akaniuliza wewe ni shagala? Nikamwambia mimi ni shagala. Akaniambia sasa wewe unafanya nini hapa saa hii? Nikamwambia mimi I'm mistreated. Akaniambia nani? Nikamwambia na my boss. So mimi nataka niende polisi. Ndio nipeleke embassy. Akanibeba, akanipeleka kwao, kwa mama yake. Akaniuliza unataka aje sasa wewe? Nikamwambia mimi niitie mshikila polisi. Akapigia polisi, wakanikujia mpaka hapo nje kwao. Ndio polisi walinichukua wakanipeleka.
Yako kama unataka kurudi kaa hujamaliza miezi 3, shauri yako. Na mimi mtu asinijaribu kuniambia huko sijui nini unajifanya hapo. Wakurudisha na wakulipie ticket. Sababu mimi silipi, silipi. Hiyo ni kujifanya. Nilikuambia aje?
Mary.
Nilikwambia ukimaliza, mtu akishakaa huko amaliza kama 3 months, hakuna mtu atamuuliza.
Nelly.
Wewe unajua tu uko karibu kumaliza, sasa umejifanya hapo. Nani atatoa 200,000 ndio nini kureplace nikikulipia nitoe wapi? Mimi hata watoto wangu sijalipia shule. Kwa hivyo mimi sina.
Mtoto na amepotea.
Kanini mũno tũkorwo tũkĩamũkĩra maumĩrĩra maya ĩmwe kwa ĩmwe.
Sasa mi nashindwa nifanye nini?
Maumĩrĩra maya wona mambĩrĩria kũrekererio, maabithaa arĩa makĩrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno nĩmagũkorwo magĩtarĩria maũndũ mothe marĩa makũhanĩka.
Nitafanya nini sasa? Nimejaribu, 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 lakini hakuna mtu wa kunisaidia.
Gĩceceni-inĩ gĩkĩ kĩrũgamĩte mĩhang'o nĩ mĩingĩ mũno, kuona atĩ nginyagia mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno thĩinĩ wa mĩhang'o ya ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa UDA, ũrĩa nĩ Didmus Barasa, onake arĩ o thĩinĩ wa gĩceceni gĩkĩ, na ũguo nĩ kuga atĩ gĩceceni gĩkĩ nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩrĩkia gũkorwo gĩgĩtwara mathandũkũ makĩo thĩinĩ wa cukuru wa Nanyuki High, na na gũkorwo na mathandũkũ maroka kuma iceceni-inĩ nini iria cikuma thĩinĩ wa matũra matiganĩte.
Sasa nifanye nini? Watoto hawana chakula, hawana nini. Sijui nitafanya nini. Sina chakula ya kupea watoto. Hao watoto huyu anasoma, sijui nitafanya nini, hana uniform. Nilikuwa nategemea mtoto mama yake, simuoni, simuoni. Au maagent wanazimia simu. Mara wanasema mtoto makauga ati mwana, mara makauga ati mwana, makauga mwana ekuria mamũtwarĩte, mara makauga mwana ũcio nĩaumire kũu.
Na koguo nĩ ũhoro tũratanya hihi nĩ ũgũkorwo mĩhang'o tũratanya nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ kwa ihinda rĩngĩ rĩa ithaa rĩmwe kana mathaa 2 kũrĩa maũndũ maya mothe macokanĩrĩirwo hamwe na gũtwarwo thĩinĩ wa cukuru wa Nanyuki High, kũrĩa tũrorete thutha wa gũkorwo tũkĩaranĩria na mwĩroreri witũ kwa ihinda rĩrĩ nĩguo tũkorwo tũkĩamũkĩra maumĩrĩra maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma cukuru-inĩ wa Nanyuki High.
Ngarigwo atĩrĩrĩ, ngarigwo ngwĩka atĩa, ngarigwo ngwĩka atĩa. Nĩ kũrigwo atĩ nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ndĩmwagĩte, niĩ ndirahota kũrĩa nginya maita maingĩ ngaigua mwĩrĩ ũũ ngarigwo nĩ gwĩka ũndũ.
Na tondũ ndĩkĩambĩte gũkũ hema mũndũ ũgwĩtwo Njambi, nĩ gũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri witũ maumĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe o nginyagia harĩa marĩkinyia, nĩguo mwĩroreri witũ atuĩke wa kũmenya maumĩrĩra maguo na maũndũ marĩa mothe magũkorwo makĩhanĩka.
Rĩu nĩ ndĩrarigwo ũrĩa, sijui nifanye nini. Mwili yangu nasikia sio mzuri, nashindwa na kukula, sijui nifanye nini kuhusu hawa watoto.
Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngũkĩenda gũkũroria mwena wa Nyandarua, na kwanja ũngĩamba kũrora mbica ĩyo Njambi nĩ ũkuona mathandũkũ marĩa ndĩragũtarĩria nĩmo mau maraingĩra kuma iceceni-inĩ nini o andũ maroka ũguo.
Wanahitaji mama yao na mimi nahitaji mama yao, sijui nitamtoa wapi. Mimi sijui najaribu wa kunisaidia, sioni mtu wa kunisaidia,
No tene mũno gũkorwo ũkiuga kũhana ũũ kana kũhana ũũ, nĩ amu o andũ na mathandũkũ mao nĩ hĩndĩ mararĩkia gwĩkinyia thĩinĩ wa iceceni ici.
nashindwa nifanye nini. Hawa ni watoto, sijui nifanye nini,
Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngũkĩenda gũtwara kwĩ mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Gathoni wa Njihia, ũrĩa nake ambĩte hema thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua, onake atũtarĩrie ũrĩa maũndũ maregariũra thĩinĩ wa kaũntĩ ĩyo.
sina usaidizi, nashindwa nifanye nini. Hawa maagent nimejaribu, nimejaribu. Na wakati mtoto msichana wangu alinyamaza, alikuwa anasema ako hatarini, hata alikuwa anasema
Gathoni, kũrĩ nĩ ũranjigua, mohoro nĩ maku.
Thengio mũno Julius Karĩithi wa Mũnene na kũrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, tũrĩ gũkũ Nyandarua na gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou, na gũkũ tũrĩ nĩ kanitha-inĩ wa PCEA Warũriĩ, na nĩkuo ceceni nene ya ũtari wa kura cia kaunti.
alikuwa mgonjwa, ananiambia aliniambia ako na sukari ati inapanda na aliniambia hivyo akanyamaza. Sijui nifanye nini, sijui nifanye nini, sijui mtoto wangu alipelekwa wapi, sijui walimfanyia nini.
Na twatinda tũkĩriũka matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ĩno ya Nyandarua o tũgĩthũrimaga mĩhang'o ya wĩikia wa kura ĩrathiĩ na mbere atĩa.
Juu hao maagent wamekataa kuniambia, wamekataa kuniambia kuhusu mtoto wangu.
Na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yakorwo ĩkĩrekererio ndagĩka itarĩ kũraihu nĩ mũnini wa President William Ruto, nĩ akorwo
Na mimi nilikuwa nataka tu waniambie kama ako vizuri, Kana nĩaikarĩte wega nĩguo ndĩrendaga kũmenya. Na rĩu ũrĩa matiranjĩra ũndũ ona ũmwe.
No ona thengia wa macio mothe wĩikia wa.
Maka rĩngĩ ndamahũrĩra thimũ.
Uko ndani. Wakaniuliza uko na namba za hao watu, nikamwambia niko na namba za hiyo nyumba.
Mm.
Nikapeana, ndo baba akapigiwa, akakuja na mama.
Mm. Mm.
Sasa kumbe iwe nanitia baba, baba anakuja, na kumbe baba alikuwa polisi kitambo.
Mm. Oh.
Ni retired police.
Mhm.
And then naitiwa family friend ndo na kesi hiyo kesi.
Mm. Mwenye ni polisi. Mhm.
Friend si family, is a friend to this family.
Mm.
As in hata si friend, ni kama they are families, yeah, families.
Mhm. Related. Uh-huh.
Hapo ndo shida ilikujia.
Uh-huh.
Alisaidi na baba na familia na akasema na akaambia mimi sichapwi. They don't beat me.
Uh-huh. Haukuwa na ile evidence like hata hakuna penye ulikuwa umegongwa ukapata mark penye ungewambia.
I had sikuwa na mark, but kupigwa nilikuwa napigwa.
Ulikuwa na evidence like hata uambie angalia mgongo.
Evidence ilikuwa kwa simu.
Oh, okay.
Yeah. Na hiyo simu sina. Unaona?
Uh-huh.
I had evidence, but the phone I didn't have.
Mhm. Mm.
And then ama ningekuwa na phone, ama ningekuwa na uwezo, evidence ilikuwa Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nimeshai.
Umeituma. So hata kama wangeficha, wange delete, bado ungetumanishiwa yenye ulituma.
Yeah. Ya Kenya.
Uh-huh.
We, mimi nikakaa, nika nini, wakaniambia ni kunichanganya, fanya hivi, tupigie polisi wa Kenya aongee na wewe.
Mm. Mhm. Mm. Muongee na yeye. Mhm.
Mimi ndo alinichanganya kabisa.
Mm.
Akaniambia rudi, rudi huko.
Mm.
Juu ukienda kwingine hujui venye watakufanya.
Mm.
Sasa niko traumatized, hata sifikiri. Na nashindwa. Sasa kama wanaweza nifanyia hivi, na wenye sijui watanifanyia aje. Unaona?
Mm.
So ilibidi nikaona na ni kweli, wacha niende huko.
Mm.
Afu akaniambia uta waste your time.
Mm.
Uende tena uanze afresh. Sio nini?
Mm.
Ah, nikaona yenyewe. Acha nirudi. Na baba juu amesema atakuwa mzuri.
Mm.
Ah, acha nirudi.
Mhm.
Hey, mimi kufika kwa mlango acha nikwambie.
Mm.
We, nilitamani dunia ifunguke tu inimeze.
Mm.
Juu venye nilifanywa, nilipigwa vita. Hata sitakai kukumbuka.
Saizi umetoroka kwa hii nyumba umeenda polisi. Wamekukujia polisi wanakurudisha. Kufika kwa mlango umeanza kuchapwa.
Nilipigwa vita na nikamwagiliwa maji, nikakaa kwa hiyo maji, nikalala hapo mpaka asubuhi.
Mm. Mm.
Na walikuwa wanatoka juu, si wanalala juu.
Mm.
Every 5 minutes anakuja kuangalia kama niko kwa hiyo maji.
Kama umesonga.
Nikaa nimesonga. Nilale, na si ati nini wananiambia lala.
Mm.
Sleep. Sleep. Wasinipate nimekaa.
Mm.
Nisipokaa, nisipolala, napigwa.
Mm.
Na unajua walikuwa wanaenda na hiyo kiboko yao huko juu.
Mm.
Akikuja anakuja nayo. Sasa niko nasikiza, naona kama sasa juu sizilalia, akikuja nalala, akirudi naamka.
Mm. Akienda unakaa chini.
Sasa niko nakaa tu, masikio yangu iko inasikiza mlango kama inafunguliwa.
Mm.
Nikisikia mlango nakaa chini. Nikisikia mlango nalala, nikisikia ameenda, ai, nakaa.
Sa ulikuja kupata kucommunicate aje ndio at least Mike akapata kusikia hii story ndio akaanza process ya kukusaidia?
My mom vile waliona sipatikani and the agency hainisaidii, wanaambia hivi, wanapeleka hivi, mara wanamwambia alichenjiwa nyumba, mara sijui nini, mara amenyimwa wifi, ni wifi hana wifi huko, ama mara wanamwambia sijui alipelekwa nyumba yenye haina wifi, ni nyumba zile za kitambo hivyo.
Mm. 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 Hana. Mm. Mm. Mhm.
Sasa na mamangu akashangaa hivi venye napelekwa, ai, kwani kunaenda aje, kwani mtoto wangu ako wapi?
Mm. Mm.
Yaani alikaa akaona heri atafute Mike.
Mhm.
Akatafuta huyo Mr. Mike.
Mm.
Then ndo akamwambia mtoto wake amepotea. Unaona haonekani, ako Saudi lakini haonekani.
Mm.
So mimi niko huko, mimi sijui kenye kinaendelea huko. Mimi sijui.
Mm. Mm.
So ndo akaambiwa apatiane venye alipata huyo Mr. Mike, akamwambia mpe namba ya agent wangu, waka communicate.
Mm. Mm.
So ndo Sara akaambiwa, akapigia agent wa Saudia, ndo waka communicate na huyo wa embassy, huyo mkubwa wa embassy anajiita Mr.
Mhm. Wa Saudi? Mhm. Mm.
Waweru.
Mm.
Ndo Mr. Waweru akapigia boss wangu, akamwambia mimi nataka communicate na Nelly, nataka kujua venye anaendelea.
Mm. Mm.
But boss wangu alikuwa kichwa ngumu.
Mhm. Mm.
Alikataa kumpatia simu like one week, but wakamtisha wakamwambia mimi nataka nini, kama mtu sita communicate na Nelly nijue venye anaendelea, mimi nitawashika nyinyi wote.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuna wenye mama ya mtoto anaweza kuwa anateseka Kenya, hajui mtoto ako aje.
Mm.
And hapa Mnacheza, hamtaki kupatiana simu, at least aongee na mama, at least aridhike.
Mm. Mm. Mama ajue. Mhm.
Sasa ndio ilifika mahali wakaona, hey, unajua Mwarabu ni mwoga.
Mm.
Akaona hapa nisipofanya vile naambiwa, kutakuwa kubaya.
Mm. Mm.
Mimi unajua niliitwa ilikuwa Ramadhani.
Mhm.
Niliitwa kitu saa 8 za mchana.
Mhm. Mm.
Mimi nikashangaa kwani kumekucha haraka aje? Kwani ni 6, ni saa 10, tulikuwa tunaamka saa 10:30.
Mm.
Mimi nikaenda huko chini. Unajua Mwarabu ni mwerevu.
Mm.
Nikaenda huko chini.
Mhm.
Nikapata baba amekaa kwa floor.
Mm.
Hapo nje, hapo kwa varanda ya kwao.
Mm.
Na kuna kitabu ile yenye nilipanga yenye inafaa kusign.
Mhm. Yenye una sign ukipewa pesa.
Yeah, nikashangaa kwani what is happening?
Mhm.
Nikaenda kaniambia, wakaanza kuniambia, Nelly, we are paying you, wakichekanga. Ai, mimi najiuliza hawa watu wananipay how?
Mhm.
Hai, hapa kuna kitu inaendelea.
Mm.
Nikaenda, wakaniambia, we are paying you your 3 months now harass.
Mm. Mm.
Nikamwambia it's okay.
So hizi 3 months zenye wanakuambia sahii wakulipe hawakuwa wamekulipa.
Wakawa wamenilipa.
Mhm.
Sasa mimi nika sign na nikashikishwa pesa.
Mm. Mhm.
Akaniambia leta hizi pesa tukuwekea hapa hivi. Usitupe kama siku yenye ulitupa siku hiyo nyingine.
Mm.
Nikamwambia la, la.
Mm. Mm.
I'll keep my money. Wakaniambia no.
Mm.
No, la.
Mm.
Nitazitupa kama vile nitupa zile zingine. Sisi ndo tunakuwekea, tukupatie.
Zingine. Mm.
Na wakazichukua.
So ukasign kitabu na wakachukua pesa.
Na chukua pesa. Na mimi nikasema hawa watu nikibishana nao kitu iliniambia hapa kuna kitu inatakikana.
Mm. Mhm.
Na najua nilikuwa nasikia akicommunicate.
Mm.
Kitu ikaniambia usibishane nao. Wewe venye unakaa tu nao usibishane. Wewe kaa tu tulia.
Mhm.
Mimi nikatulia. Nikasema God, wewe ndio uko na fight yangu. Mimi sina uwezo.
Mhm.
It's okay. Wamezichukua.
Sawa.
Sawa. Na nikamwambia basi nitumieni mamangu pesa kidogo.
Mm. Mm.
Wakachukua 500. Imagine hizo pesa zote watumie mamangu 500.
500 Kenyan money.
Imagine, imagine.
Uh-huh.
Nikamwambia hapana.
Mm.
Oye, mamangu anaonekana watoto wangu. Niko na mtoto anasoma. Akaniambia la, la 500. La, tunataka imagine walikuwa wananiambia na Kiarabu.
Mm.
Tunataka tukupatie pesa at the end of the 2 years utakuwa na pesa mingi.
Mm. Mm.
Walikuwa wananiambia sasa na Kiarabu.
Mm.
Kitil money, kitil man, at the end of the month kitil.
Big money.
Kitil, kitil. Sasa mimi nawaambia pana.
Mhm.
Hata kama ni kitil, oye please try to give my mom at least amount that can help her.
Mm. Mm. Mhm.
Zinza kusaidia aki.
Mm.
Nilikuwa namhurumia. Walikataa ndoa ikakuwa hivyo, nikasema it's okay, nitafanya nini? Siwezi bishana na huyu Mwarabu. Huyu Mwarabu nikibishana na yeye atanipiga na hakuna haja na ananipiganga.
Mm. Mhm.
Akaniambia tukateremka huko chini. Sasa mimi sinaenda kwa room yangu, akaniambia la.
Mm.
Tali hina. Tali hina anakwambia kuja hapa kwa hii room.
Mhm. Njoo hapa.
Yeah.
Mm.
Nikaenda akaniambia kuna mtu anataka aongee na wewe. Ai, nikashangaa who is that? Eh?
Mhm.
We mimi kupatiwa Mr.
Mm.
L ndo akajiintroduce akaongea na Kiswahili. Akaniambia are you Nelly? Nikamwambia yes.
Who was that?
Mr. Waweru, embassy, mkubwa wa embassy.
Uh-huh. Uh.
Akaniambia yeye ni Mr. Waweru na akaniuliza uko poa?
Mm.
Nikamwambia mimi niko poa. Nikajaribu kumficha juu wamenizingira. Mama ako pale, baba ako hapa, msichana ako hapa.
Mm.
Na msichana ako na simu ananirekoda na ananichukua video.
Oh. Mhm.
So mimi niliingia na uoga bana, nikashangaa sasa hapa. Hai, kunaenda aje?
Kunaendaje?
Lakini kitu ikaniambia Nelly, it's your time to be rescued.
Mm. Tumia hii chance. Mm.
Tumia hii chance ukuwe rescued.
Mm. Mhm.
Na ukificha haya maneno, sasa hapa ni kukua atakuwa Kizungu.
Na saizi wanataka uongee Kizungu chenye wataelewa.
Na mimi la.
Mhm.
Mr. Waweru aliniongelesha Kiswahili na mimi nikaongea Kiswahili.
Mhm.
Huyu madam mwenye ananichukua anajua Kizungu.
Mm.
Ali expect, yeah, tuongee Kizungu.
Expect. Yeah. Mhm.
Na ni Mr. Waweru ni mwerevu na nashukuru sana.
Mm. Mhm.
Aliongea Kiswahili.
Mm.
Nikasema wacha nimwambie kila kitu.
Mm.
Sikumficha.
Mhm.
Nilimwambia kila kitu. Na hawa watu walianza kusense nimesema.
Umesema.
Na yeye Mr.
Aha.
Waweru akasikia.
Mm.
Akaniuliza wanakuambia aje? Nasikia kile wanakuambia kunyang'anya simu.
Mhm. Mm.
Wapatie hiyo simu.
Mm.
Niongee na huyo baba.
Mm.
Sasa nimeshapea story yote, nikamwambia Mungu sasa mimi kwenye naenda kunyongwa, lakini sasa ni heri nimewaambia nikufange familia yangu ikue ilijue nilikufa, lakini nimepeana story yote.
Mm. Mm. Mkijua. Mm. Mm.
Baba nikamwambia niende fork. Juu fork ni huko juu penye nalalanga.
Juu. Mhm.
Baba naye akachukua simu akaanza kuongea na Mr.
Mhm.
Waweru.
Mm.
Sasa ndio niliona venye time ilifika ya kuamka.
Mm.
Ai, napata mama ako na hasira na baba.
Mm.
Wananimistreat vibaya sasa zaidi, wamekasirika, hataki kuniona.
Mm.
Wanaanza kunichapa, nashangaa nini mbaya na sijakosea.
Mm. Mm.
Kumbe wameambiwa nipeleke ofisini na wataki.
Mhm.
Mimi nikakaa.
Mm.
Sasa mama na yeye venye aliona na mimi sina say, sina story mingi, simuongeleshi, simwambii kitu yoyote. Akaanza kunibembeleza, ananiambia, "Nelly, I'll buy you a phone."
Mm.
Kibir. Sasa wanaita phone na Kiarabu Joali.
Mm. Mm.
I'll buy you Joali. Kibir Joali. Kibir ni kubwa.
Big. Uh-huh.
Kubwa. Mimi nikamwambia la.
Mm.
Nelly, I'll put your money kwa bank. Ataniwekea pesa kwa bank. Alafu niende Kenya niko na pesa mingi.
Uende withdraw.
Alafu watanipea vitu nini. Nikamwambia la, ruhi Kenya.
Mm.
Ana ruhi Kenya. La, la hina.
Mm. Mm.
Kenya quiz.
Mhm.
Kaona hapana. Unajua sasa ananiingisha box, nigeuze mind.
Ndio ubaki.
Naye Mungu ni nani? Ni kama alikuwa ameshanifungua ile mind. Walidhani ile dawa walikuwa na maybe kuna venye alikuwa amenifanyia, mimi sijui.
Mm.
Sasa alikuwa anadhania venye nakuwa nimecool, nitacool still niwaambie it's okay, I'll stay with you.
Uta change mind. Mhm.
Ah, nikamwambia la. Sasa namwambia la, I'm mentally affected.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe hata nilikuwa nauliza tu nitatoka kwa hiyo nyumba saa ngapi.
Mm.
Sasa ndo tukakaa, ilikuwa on 25th.
Mm.
Ilikuwa on 24th.
Mm.
Tukakaa 25th.
Mhm.
Bado saa 25th sikuchapwa 25th sikuchapwa.
Mm. Mm.
Hey, nikashangaa, hey, mbona leo sichapwi?
Mm.
Wananiongelesha vizuri.
Ulikuwa umechapwa hadi ukazoea kuchapwa.
Hii ilikuwa dawa bana, ilikuwa kama dawa. Ile nilikuwa najua, ushaikuwa mgonjwa unajua lazima ni take medicine at it kwa hii time asubuhi na lazima nikunywe dawa saa 2, saa 3 hivyo.
Mm. Mm.
Ah, hii nilikuwa najua lazima nipigwe bana.
Mm.
Hey, 25th sikuchapangwa.
Mm.
But walikuwa na ile madharau and wako na hasira kwanza mama.
Mm.
Juu mama hakuwataka niende.
Mm.
Mama alikuwa ananipenda isipokuwa tu ni venye authority ilikuwa inatoka kwa baba na msichana.
Mm. Mm.
Unaona? So lazima afanye venye msichana atamwambia na baba venye atasema.
Mm. Mhm.
So iko mapenzi yake, but mama alianza hizo madharau juu nishakataa.
Mm.
25th nilipitia madharau mingi sana sana sana.
Mhm.
Juu sasa nimekataa venye nataka, nimekataa kubaki na nini.
Mm.
26th jioni nikafanya kazi yote, nikafanya kila kitu, nikaosheshwa nje, nikapika, nikaosha nyumba.
Mhm. Mm.
Ndo nikatoka sasa, ndo nikapelekwa mpaka kwa airport.
Kwa ofisi.
Yeah, na ndo nitoke, nilifanyiwa madharau sijaiona.
Eh.
Walimwaga kila kitu chini yangu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo bag yenye nilikuwa nayo walifungua, wakapata kumbe kuna manguo, wakazimwaga chini.
Mm.
Nilikuwa na vitu twangu kwa bag, kwa kibeti, unajua ni msichana.
Mm.
Zikamwaga zote chini, wakagonga mateke. Nikarushwa nje. Bag sikuichukua.
Mm.
Nilichukua tu kibeti.
Mhm.
Sikuongelesha. Nikatoka.
So manguo zote na kila kitu uliacha huko?
Yeah, niliacha waliniambia la.
Mm. Handbag tu.
Niliacha hapo. Hiyo hata bag ningechukua, lakini nisikia tu niko fed up, sitaki. Acha tu nitoke niende.
Mm.
Nikatoka nikaenda. Baba nikapanda gari, baba akanipeleka mpaka hiyo airport ya Riyadh.
Mhm.
Ndo nikachukua basi.
Mm.
Hiyo basi ikanipeleka mpaka sijui huko kuna airport mingi sana. Kuna mahali nilipeleka.
Dammam ama?
Sijui ni wapi.
Mm.
Nikagojea hapo, nikagojea hao watu wa ofisi wakanipick. Lakini pale kwa hiyo nini airport nichukuliwe photo ndo watume wenye wananikujia wajue nimevaa aje, nakaa aje.
Mm. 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 Mm.
So wenye walikuja wanichukua watu wa ofisi.
So nani alikubukia flight?
Mwenye alinibukia flight nadhani ni huyo, not Waweru.
Waweru. Boss.
It was Waweru aling'ang'ana juu aliambia huyu msee, huyu mwenye anaitwaje, agent wa Saudia.
Mm.
Aliambia agent wa Saudia anibukie flight na kila kitu.
Mhm. Mm.
Yeah, then niende. So nadhani ni yeye alibook hiyo flight.
Mhm.
But walimuita hakukuja na nini, hakukuja hata huko embassy hakukuja.
And mm. Mm.
Alikataa. Ni watu vichwa ngumu sana.
Is there anything you did like about Saudi? Kuna kitu moja tu nasema hata kama walinitesa ikakuwa hivi, lakini kuna kitu moja ulipenda kuhusu Saudia?
Sioni hakuna. Sana sana kwanza agent wangu.
Mm.
Huyo not the worst.
Mm.
Juu huyo ndo alimake everything ikakuwa worse.
Huyu agent ni mama.
Huyo agent wetu huyo wa Kenya huyo, Madam Sarah.
Mm. Mm.
Madam Sarah amefanya watu wengi wameteseka sana.
Mm.
Na nasema kama si yeye, singeteseka venye niliteseka. Because these people 3 months they were good.
Mm.
They loved me.
Mhm.
But after nimegonjeka, why could she tell
The boss.
the boss to mistreat me? Hakuwa na right.
Mm.
Alifaa nisimamie. Juu the moment ameambia boss hivyo, boss ni hivyo.
Mm.
Unajua wale watu as long as wanajua una mtu wa kusaidia ni hivyo wanakutesa.
So So agent wako wa Kenya ndiye aliambia boss wakufichie simu.
Wanifichie simu, waninyang'anye, niache, juu alijua anafaa kunigharamia. Juu kigonjeka wanafaa kugharamia, urudishwe wapi?
Kenya.
Yeah. Sa aliona hii naitishwa pesa, sizirudisha pesa. Huyu msichana wacha afungiwe na nyang'anywe simu. So communication ilienda. Kutapatikana communication. Na ukimwambia venye nilimwambia nisaidie, ananitukana. Ananiongelesha vibaya. My mama akimwambia where is my daughter? Anaongelesha my mom vibaya. Anamwambia hivi, anamwambia hivi. So my mom hakuwa na help ingine. Kama si
Mike.
Mike, namrudisha shukrani kubwa sana. May God bless him so much and your team. Bless you too much. Kama si nyinyi mmenifanya mkani save life yangu. Mimi ningekufia Saudia, sikuwa nirudi Kenya. So may God bless you so much anyway. I'm so humbled.
And then there's one thing before we wind up. Kuna kitu moja ulisema ulikuwa umekata bed sheet ukatengeneza kamba kubwa.
Yeah, there was a time. Yeah.
Nao nimeamka nikakuta ameniandikia message, ameniambia ati Simp aone ikiwa kitu mbaya, ati mbona ati huyu mwanamke amake sure niko mahali safe. Sasa nataka nikuforwardie hiyo message unijibu ni aje. Is it good? Ama niende kwa ofisi? Juu hii mambo Nelson imekuwa wazo. Tumekuja kutafuta, hatujakuja tuende tukiwa jeneza ama tukae vyenye kaa naona Nelly akiwa haki. Nelly alikuwa, tulikuwa shule na yeye. Hata ukiangalia meseji zangu zote kutoka uanze mambo ya Nelly, mimi nakuanga nafuatilia na ninasema has justice for Nelly Wanjiru. Nelly it's my friend. Na that's why nilisema sitanyamaza. So mi wacha nilete ili na hiyo siku nitaenda bado nitakuandikia message hapa inbox utaangalia na nita make sure kwa simu yangu iko na credit ya kutoka futi. At least naingia online na kuambia Nelson niko hivi, Nelson niko hapa, Nelson agent Sara amesema hivi. Juu saa hii najua ni saa hii ndio nimeona amenijibu. Last time namtumianga message ya jibingi, saa hii amejibu juu aliona alianikwa. You are doing a good job, mister. May God bless you. Mungu akubariki na uishi miaka mingi utetea hawa wasichana wanyonge. Unafanyia mtu kazi alafu anakufanya madharau. That's not good. Juu saa walishapewa pesa wakaweka kwa mfuko, wanaona si hakuna kazi tunafanya, and yet wanatulipa 900 riyal. Wacha nikuforwardie message yenye amenijibu. So in any case, in anything, mi nitakujulisha.